Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh wetu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah. Leo mada ambayo umetuandalia ni kuhusiana na dua. Kwamba dua ni kitu ambacho watu wengi tumefunzwa kuanzia utotoni. Je, kwa nini labda wakati mwingine dua zetu hazifikiwi kukubaliwa ama kutakabaliwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi al-hudati thiqat. Amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji wapendwa, hatuna budi kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rahma mtume wetu Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa tumekutana katika wakati kama huu kwa manengo ambayo ni ya kunufaishana na kukumbushana, na maneno ambayo yatamnufaisha Muislamu ni yale ambayo yanamuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Alhaqu tabaraka wa Ta'ala amejieleza ndani ya Qur'ani kitakatifu, kitabu chake, ya kwamba yeye yuko karibu, lakini katika ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa yule ambaye anayejikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba wanapokuuliza kuhusiana na mimi, wanapokuuliza kuhusiana na ukaribu wangu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa inni qaribun, mimi niko karibu. Mwenyezi Mungu yuko karibu. Ujibu da'wata da'i, na mjibu kila mwenye kuomba. Idha daani, wakati anaposimama katika kuniomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya yuwatuhimiza ya kwamba tusikuwe na kibri, tukajiona kwamba tunajitosheleza, tunajiwezesha, lakini lazima tuwe wanyonge, tuwe wadhalilifu kwa Alhaqu tabaraka wa Ta'ala, kwa sababu yule ambaye hataki kuwa mdhalilifu kwa Mwenyezi Mungu, hataki kuwa mnyonge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ni mwenye kibri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mwenye kibri. Na taabiri za mwenye kibri Mtume alayhi salatu wassalam amezizungumzia katika maneno yake, akatwambia alkibru batrul haqi wa ghamtu nnas. Alama ambazo pia ni za mtu mwenye kibri ni batrul haq, ni kuikataa haki, kukataa ukweli. Mtu anapoambiwa ukweli hataki ukweli, ananuna wakati anapoambiwa haki, anakasirika anapoambiwa ukweli, na ule ukweli huwa unamrekebisha yeye, lakini ukweli unaumiza, unachoma roho, ndiyo anaikataa, anakataa ule ukweli. Ukimwona mtu sampuli hiyo, jua tayari ashapata maambukizi ya kibri. Wa ghamtu nnasi, na kudharau watu. Hakuna kitu kibaya kama kudharauliana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miongoni mwa tabia ambazo ametufundisha ni Waislamu kuheshimiana na kutambuana daraja zao, wasidharauliane. Ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, enyi waumini, la yaskhar qaumun min qaumin, watu wasidharauliane, watu wasidharauliane, ikawa ukajiona wewe ni bora kuliko mwingine, ama wewe kabila lako ni bora kuliko kabila la mwingine, ama ukaona wewe kwa sababu ya ilmu na usomi ulionao basi ni bora kuliko mwingine. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Hii ndiyo mizani na hichi ndiyo kipimo. Hakika mtukufu zaidi wa watu Mwenyezi Mungu anayemtambua zaidi, si kwa sababu ya ilmu, si kwa sababu ya mali, si kwa Sababu ya ukabila, si kwa sababu ya rangi, si kwa sababu ya utaifa, ni kwa sababu atqakum, yule ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo taabir ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza katika taabiri ya kibri ni batrul haqi, kukataa ukweli, wa ghamtu nnasi, na kudharau watu. Sasa ni lazima uwe mnyenyekevu, ujitoe katika sifa ya kibri. Lazima uwe mdhalilifu, ujitoe katika sifa ya kibri, na udhalilifu bora na unyonge bora ambao unatakikana uonyeshe unyonge kwa Mwenyezi Mungu, uonyeshe udhalilifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu unapojionyesha udhalilifu wako kwake, akakuona unamuomba saa zote, akakuona unanyanyua mikono saa zote, basi pale Mwenyezi Mungu anakwambia fa inni qarib, mimi niko karibu na wewe. Mwenyezi Mungu huwa yuko karibu sana na yule ambaye anamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa ile ile Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe, kwa sababu yeye anataka tumuombe ili ajikaribishe kwetu sisi. Na ndiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajitokeza katika kila sababu za kutuonyesha kwamba yuko karibu, ni sisi kujikaribisha. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza nini, kwamba kila usiku tunapokuwa tumelala sisi, basi Mwenyezi Mungu anachagua wakati katika usiku anakuwa karibu na waja wake. Mwenye Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia Mwenyezi Mungu huwa anateremsha rahma zake, ama anateremka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuteremka Mwenyezi Mungu ni rahma zake zinashuka, ataya zake zinashuka, msamaha wake unashuka inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku, masaa ya mwisho ya usiku, basi pale Mwenyezi Mungu anajileta karibu zaidi, huku akizungumza na waja wake kuambie, enyi mulolala, watu ambao kwamba wamefunikwa na mablanketi, basi Mwenyezi Mungu asema kwamba hal min mustaghfirin, wako wapi ambao saa hii wamesimama wananyanyua mikono, ni astaghfirullah, ni subhanallah, wanamuomba Mwenyezi Mungu haja zao. Mwenyezi Mungu anawaambia wako wapi wenye kutaka ni msamaha, mimi niwasamehe. Wako wapi wenye haja zao niwape. Sasa ni ukaribu Mwenyezi Mungu ambao kwamba anauonyesha. Kwa hivyo hakuna ukaribu, ndugu zangu wasikilizaji, ambao Mwenyezi Mungu anauweka kama ukaribu wa mja anapokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni malengo ya kila kuwa mwenye kuomba, ni malengo yake kujibiwa. Hakuna ambaye anataka aombe asijibiwe. Malengo yako ni ukiomba ujibiwe. Lakini utajibiwa namna gani ndugu yangu? Vipi Mwenyezi Mungu akujibu? Unamuomba miaka 50 hajakujibu, unamuomba miaka 60 hakujibu. Ni kama vile mmoja ambaye kwamba alikuwa anazungumza katika baadhi ya maneno akisema ya kwamba wewe unataka kujibiwa, lakini unamuomba Mwenyezi Mungu mchana, kila wakati wa swala unamuomba Mungu, lakini ukifika usiku wewe ndiyo mwanga, ndiyo mchawi wa kwanza, unakwenda kuwaminya watu, unakwenda kuwasumbua watu majumbani mwao. Wewe ndiyo mtu ambaye unatupia watu majini ili waende kusumbuliwa na majini kama hawa, kisha wewe pia ndio unakaa unamwambia Mwenyezi Mungu ya Rab, ya Rab. Sasa kuna mbinu ambazo Mwenyezi Mungu anaziweka ili tukizitimiza mbinu kama zile, basi ukaribu wa Mwenyezi Mungu utakuwa pamoja na kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wasikilizaji, na ni mengi ambayo Mwenyezi Mungu anayaweka, anayatizama kwa sababu ya wale ambao wanaomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweka kitu gani ayuha almuslimun? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu gani anachokiweka? Nataka nisome moja katika hadithi ambazo ni hadithi maarufu katika alhadith, zile hadithi 40 ambazo kwamba zipo katika Zilizotajwa na Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake hadithi zile ambazo kwamba ni hadithi 40. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo iliyopokewa na Sayyiduna Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyiduna Abu Huraira asema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alizungumza maneno akasema, inna Allaha tayyibun, hakika ya Mwenyezi Mungu tayyibun, ni mzuri. Mwenyezi Mungu ni mzuri. Hebu uzuri huu wa Mwenyezi Mungu unaufikiria vipi wewe unaposikia Mwenyezi Mungu ni mzuri? Sisi tunapojiambia sisi kwa sisi fulani ni mzuri, basi huwa tuna maana mingi tunayatizama hapa. Tuna maana ya uzuri wa maumbile yake, tuna maana ya uzuri ya vitendo vyake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri kwa sababu ya mambo ambayo anayemtendea mwanadamu. Kila jambo ni kwa maslaha ya mwanadamu, anataka mwanadamu afaulu, na ndiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kila namna ya kutuonyesha kwamba jamani, fateni hii njia, inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Huu ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu, huu ndio uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuwekea aljannatu wannar, amekuwekea pepo na moto, lakini akakwambia kwamba fanya haya ni kuingize peponi na usifanye haya ili utaingia motoni. Huo ndio uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam atuambia inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri. Lakini Mtume akamalizia kutuambia la yakbalu illa tayyiba, hakubali ila kizuri. Na bila shaka kizuri kinatokamana na mzuri. Ule mtu mzuri ndio anatoa kizuri, mzuri anatoa kizuri, na huwezi ukaona kwamba mtu mzuri basi lazima afanye kitu kizuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hakubali ila ni kitu kizuri. Sasa basi, hii ni changamoto ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametuwekea sisi waumini kwamba jamani, lazima tuangalie mazuri ambayo tunayatanguliza kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana chungio lake katika kila analolitizama kwetu sisi, linatoka chombo gani. Wewe umeleta swala, swala ile inatoka katika chombo gani? Wewe umeleta zaka, zaka ile inatoka kwenye debe gani? Wewe umeleta saumu, saumu kama ile inatoka kwenye ndoo gani? Kwa hivyo utakuta Mwenyezi Mungu chungio lake ni kuangalia kitu gani ama kile kitu kinatoka kwenye chombo gani, ndiyo Mwenyezi Mungu achukue. La yakbalu illa tayyiba. Huwezi ukafanya ukamtangulizia kitu Mwenyezi Mungu na akikiangalia chatoka katika chombo kibaya, basi bila shaka kitu kama kile kitakuwa ni mardud, kitarudishwa, mwenyewe atakurudishia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia, wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini yale ambayo amewaamrisha mitume wa Mwenyezi Mungu. Hapa ndugu zangu, kuna falsafa ya hali ya juu ya Mwenyezi Mungu kutuambia kwamba, mtume kutuambia kwamba yale ambayo tumeamrishwa sisi ni yale yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha mitume. Si sio kwamba mitume wameambiwa watuambie sisi tuswali na wao wakawa wanakaa wanalala. Sio kwamba sisi tumeambiwa tufunge na wao wakawa wanalala hawafungi. Yale ambayo tumeamrishwa sisi, wao wako mstari wa mbele. Na ndio utakuta hawa ndio wale waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walochaguliwa na Mwenyezi Mungu wanatakikana wakuwe mstari wa mbele katika maamrisho kuyafuata, sio wakuwe nyuma. Tofauti na sisi tunapochaguana. Leo sisi tunapochaguana, basi yule aliyechaguliwa anafanya bidii achaguliwe kwa sababu anataka kuwa nyuma ya sheria. Nyinyi mulipe kama ni kodi, yeye asilipe kodi kwa sababu amechaguliwa. Nyinyi sijui mfanye yale, yeye asifanye kwa sababu amechaguliwa. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna hilo. Aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu kama mtumi, basi lazima akuwe mstari wa mbele katika maamrisho. Inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika alowaamrisha mitumi, ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu saliha. Angalieni hapa, enyi mitumi waamrishwa na Mwenyezi Mungu, enyi mitumi, kulu minat tayyibati, tumieni vizuri vile vizuri ambavyo kwamba ni vyakula, kuleni vizuri. Na kusudio la vizuri hapa ni vile vya halali. Kulu minat tayyibati sio kizuri, kwa sababu unaweza kula kizuri lakini ikawa si cha halali. Maksudiwa yake kulu minat tayyibati, kuleni katika vizuri vya halali, wa'malu saliha, na muendelee kufanya mambo mazuri na mambo ambayo ni saliha. Haya ni maamrisho kwa mitumi. Rudi katika waumini walivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi waumini kuleni katika vizuri tuliowapa riziki navyo, yani katika vile vya halali tumewapa riziki kuleni. Sasa hili ni amri ya waumini, na huku pia kuna amri ya mitumi. Ndugu zangu wasikilizaji, kwa nini yameletwa haya maneno katika siyaq ya hadithi kama hii ya kutueleza kwamba inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba? Ni kwamba unapokuwa unamuomba Mwenyezi Mungu lazima kuwa uwe mzuri, ulimi wako uwe mzuri, wewe mwenyewe uwe mzuri. Hebu niambie, mtu anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hebu niambie yule anayemuomba ni mzuri na anakusikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini saa ile nguo ulizovaa katika kumuomba Mwenyezi Mungu saa ile ni nguo ambazo umenunua kwa pesa ya haramu. Hebu niambie, Mwenyezi Mungu atakuangalia vipi? Na wewe mwenyewe unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na saa ile ile nguvu ya chakula uliyokula kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu ilikuwa ni chakula cha haramu. Hebu niambie, vipi Mwenyezi Mungu atakuangalia kama mzuri? Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe mzima damu yako imejazwa na uharamu. Vipi Mwenyezi Mungu atakuangalia? Na ikiwa yeye ni mzuri? Ndiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie yeye ni mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Maana ya maneno haya, ndugu zangu wasikilizaji, tuweko karibu kwa Mwenyezi Mungu katika kumwomba, na vile vile tuangalie sababu ya sisi kutaka kujibiwa na Mwenyezi Mungu ni alhalal, kutumia vitu vya halali. Lazima utumie vitu vya halali, uwe mtu wa halali, tumia chakula cha halali, tumia vinywaji vya halali, nguo zako unazozivaa basi iwe pesa zake ni za halali. Mbali na muamala wako uwe ni muamala mzuri, ulimi wako uwe ni mzuri. Hebu niambie, umeshinda asubuhi mpaka jioni kusengenya watu, kisha alafu unakaa unamwambia ya Rab, ya Rab, ya Rab, na mchana kutwa umesengenya watu, mchana kutwa umesema urongo. Vipi ndugu yangu na mzuri Mwenyezi Mungu anataka wewe ukuwe mzuri ili akubali yale ya maombi ambayo kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, haya ndiyo mambo aliyotuambia. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa katika hadithi hii anatueleza vile Mwenyezi Mungu ni mzuri, na akatupa na sababu za sisi tukitaka kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe katika hali gani, na ametueleza namna gani, akatupatia mfano wa mambo ambayo ni sababu za mtu kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na zile sababu yule mtu amejipamba na haramu, akajipamba na kitu kibaya, ikawa hakukubaliwa dua zake. Mtume alayhi salatu wassalam akatupigia mfano wa mtu ambaye kwamba yutilu safar, mtu ambaye kwamba yuko safarini, anarefusha safari yake. Mtu yuko safarini, na bila shaka, kwa nini Mtume ataje mfano kama huu wa safari? Sababu moja katika alama za mtu kujibiwa maombi zake, hasatan mtu anapokuwa safarini. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kwamba thalathu da'awatin la turad, dua tatu hazirudishwi. Dua ya moja ambayo kwamba hairudishi dua kama hiye ni dua ya mtu msafiri. Dua ya msafiri ni makbul, lakini ni msafiri wa aina gani? Wewe unasafiri lakini husafiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Pengine umetoka huku umekwenda mahali umesafiri kwa ajili ya mwanamke. Sasa hata ukitia dua na wewe ni msafiri, vipi Mwenyezi Mungu atakukubali? Na umetoka huku mpaka kule unapokwenda ni kwa ajili ya mwanamke, umepata mashaka ni kwa ajili ya mwanamke, vipi Mwenyezi Mungu atakukubali? Umetoka huko utokako mpaka ukufika kule ni dua ni kweli umesafiri, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hebu angalia safari yako ni safari ya halali ama ni safari ya haramu? Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akatuonyesha kwamba pamoja na kwamba dua ya msafiri ni hujibiwa, lakini ni safari gani mtu alojipamba nazo, amejipamba na hali gani yule msafiri ndiyo akubaliwe dua yake. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatuonyesha pia njia nyingine ya pili, akamsifu huyo msafiri ash'atha aghbara, yeye ni mchafu, ni mtu ambaye kwamba ana vumbi. Mchafu na kuwa na vumbi sio hakika yake ambayo tutaifikiria sisi. Maana yake ni mtu mdhalilifu na mnyonge. Ndiyo umekuwa mnyonge, ukamdhalilikia Mwenyezi Mungu, ukakuwa mnyonge, lakini unyonge wako unapomuomba Mungu, udhalilifu wako unapomuomba Mungu, umejipamba na hali gani? Je, umekula cha halali? Je, umevaa cha halali? Je, umeamiliana watu katika vitu vya halali? Ama ni mtu wa kupakupakua watu? Ama ni mtu wa kukoni watu? Ama ni mtu wa kufanya mambo ambayo kwamba ni ya haramu? Pamoja na kudhalilika kwako, pamoja na unyonge wako hausaidii. Lazima ujipambe na kitu cha halali, na ule unyonge na udhalilifu utakuwa umesaidia, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua yako. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kutuambia huyu mtu yuko safarini, ni mchafu, ana vumbi, kisha akatuambia yamuddu yadaihi ila samaa. Moja katika sababu za kujibiwa dua, ndugu zangu, ni kuwa mnyonge na mdhalilifu, ili na huku unainua mikono. Usiwe na kibri. Mwenyezi Mungu anataka ukimuomba yeye aone mikono yako unainua. Na ndiyo hapa, hii ni moja katika dalili ya kwamba ukimuomba Mungu usikae kama vile unakaa na mke wako, usikae kama vile unakaa na rafiki yako. Inua mikono yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ikifika wakati wa maombi anakuwa serious. Kuwa na maombi katika wakati wa maombi lazima ukuwe serious. Na Mtume akawa anainua mikono yake Mpaka ikawa weupe wa makapwa yake yanaonekana, yani mikono iko juu kabisa kuonyesha unyonge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kuinua mikono, kwani hatuinui mikono baada ya swala, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Lakini je, baada hiyo rabbana taqabbal minna, sisi twajipamba na nini? Tumemwambia Mwenyezi Mungu rabbana taqabbal minna, lakini vipi leo kama watu mara nyingi wanavyosema, ndugu zetu wa Gaza, ndugu zetu wa Mafalastini wanaumizwa, wanapigwa, sisi hatuna silaha. Na Mtume atuambia adduau silahul mu'min, dua peke yake ndiyo silaha ya mu'min. Wacha hizi silaha nyingine zilizotumika, dua peke yake ndiyo silaha ya mu'min. Silaha kubwa ni dua. Lakini dua hizi ambazo kwamba twaziweka kila wakati wa Ijumaa, Allahumma zalzilhum, Allahumma dammirhum, Allahumma, yani kila maapizo sisi tunaleta, lakini kesho kesho kutwa bado wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea. Tuna kasoro gani? Hapa ndipo mahala pake. Tunainua mikono kweli tukimwambia Mwenyezi Mungu zalzilhum, twainua mikono kweli twamwambia Mwenyezi Mungu damirhum, lakini wakati ule unasema damirhum, ndani ya roho yako una chuki na mwenzako. Unamwambia Mwenyezi Mungu zalzilhum, hawa jamaa wabomoe kabisa, watetemeshe. Na wewe mwenyewe ndani ya roho yako wamtetemesha ndugu yako Muislamu, ndani ya roho yako wamvunja ndugu yako Muislamu, unamtamania mabaya ndugu yako Muislamu, hutaki aendelee, unamhusudu, unamfanyia uchawi, unamfanyia kila namna ya madhila, na huku ndani ya roho yako na ulimi wako amin rabbana, e Mola wetu, zalzilhum, unainua mikono, lakini wajipamba katika hali gani? Na ndiyo Mtume katika mfano huu akasema, huyu mtu kweli yuko safarini ni sababu ya kujibiwa dua. Huyu mtu kweli ni mnyonge, ni mchafu, ni sababu za kujibiwa dua, kwa sababu amejidhalilisha. Yamuddu yadaihi, naam, anainua mikono, anamwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nainua mikono. Lakini pamoja na kuinua mikono, vipi huyu mtu? Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia hali hiyo hiyo, amwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi, ya Rabbi. Lakini kumbe sifa zote hizi na sababu zote za kujibiwa dua amezishika, lakini wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun, akiangaliwa chakula chake ni cha haramu, yeye iko safarini, yeye iko nini, lakini chakula chake ni cha haramu, vinywaji vyake ni vya haramu, mavazi yake ni ya haramu, chakula chake ni cha haramu. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam anakuuliza wewe na mimi, anna yustajabu lahu, huyu mtu hebu niambie haya majibu, na Mungu yuko karibu, atajibiwa vipi? Anna yustajabu lahu. Kwa hivyo unaweza kuwa na sababu za kujibiwa dua, umezikusanya pamoja, ukainua mikono, sababu za kujibiwa dua zako ukazikusanya kwa sababu umeinuka usiku. Sababu za kujibiwa dua umezikusanya kwa sababu uko safarini, ukafanya kila sababu, lakini fi nafsi alwaqt wewe mwenyewe chakula chako ni cha haramu, unafanya mambo ya haramu, kinywaji chako ni cha haramu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia mfano huu tuuchukue ni kwamba huyu mtu hawezi kujibiwa dua yake. Kwa hivyo tukusanye sababu, lakini pia tuangalieni twatumia muamala wetu, twatumia nini katika vyakula vyetu, twavaa nini katika mavazi yetu, twatumia kinywaji gani, mashrabi yetu ni nini, ili tukikusanya zile sababu za kujibiwa dua na vile vile hali zetu tumejipamba zikawa ni mzuri. Sababu hali zetu zikiwa ni mzuri, basi Mwenyezi Mungu yuko karibu ambaye ni mzuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ndugu zangu wasikilizaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la khairi, atupambe na uzuri na atujalie kuwa na muamala ambao kwamba ni wa halali.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zikiwa ni 47 dakika zimekatika baada ya saa 3 usiku majira ya Afrika Mashariki. Huyu amekuwa Fadhilatu Sheikh Abubakar Baabad hapo akituelezeana masuala ambayo yanafungamana na dua. Kumbuka msikilizaji, 0727 444454, 0738 648881. Na kupitia ujumbe hapa Sheikh wetu anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Napongeza kipindi, shukran sana. Na anauliza, je, kuna dua ambazo hazikubaliwi kamwe?
Je, kuna dua ambazo hazikubaliwi?
Ndiyo.
Dua ambazo hazikubaliwi ni nyingi, lakini inategemea yule mwenye kuomba.
Aha.
Mwenye kuomba ndiyo atafanya dua zisikubaliwe.
Ndio.
Kama tulivyosema, kuna sababu ambazo wewe mwenyewe ukizifanya basi utakuwa unajisumbua na hujui kwamba dua zako hazitokubaliwa. Kama hivyo mambo ya kula vya haramu, vya mavazi yako ni haramu, muamala wako ni haramu, moyo wako ni mchafu, basi haya yote ni sababu ya kutokubaliwa dua zako.
Ndio.
Utashangaa mbona mwenzako yule ana, lakini kumbe yeye amekusanya zile sababu za kujibiwa dua.
Aha, na labda tu kwa kuongeza tu katika swali hilo, je, kuna alama zipi ambazo zinaweza kuonyesha mtu kwamba dua zako hazijibiwi?
Ama bismillahir rahmanir rahim, alama za kwamba hujibiwi dua, hatuwezi sisi kusema kwamba kuna alama fulani.
Ndio.
Sisi tumehimizwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, ndio.
Kipimo cha kwamba cha wakati wa kujibiwa mja anacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Na ndiyo takuta Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kwamba mtu asikate tamaa, aseme nimemuomba Mwenyezi Mungu nikamuomba lakini sijajibiwa, aendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho Mtume ametuhimiza katika kumuomba yeye ni wakati wa kumuomba tuwe na vigezo vya kumuomba Mungu.
Ndio.
Jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili ni sisi kuwa na uhakika, kuwa serious wakati wa maombi.
Ndio.
Usimuombe Mungu kama mazoea. Muombe Mwenyezi Mungu uko serious katika kumuomba yeye.
Ndio.
Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Usiwe na mawazo kwamba mimi naomba je leo sijajibiwa, kesho sijajibiwa. Endelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Unaona?
Ndio.
Lakini kuna ishara fulani ambazo Mwenyezi Mungu huwa anakuonyeshaga, anakuonyesha kwamba nimekubali maombi yako.
Ndio.
Kuna alama nyingi, labda nitaje baadhi kidogo.
Ndio. Ndio.
Kuna alama nyingi wewe mwenyewe utahisi kwamba hapa Mungu ananijibu. Jambo la kwanza ni moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anazungumza na moyo wako.
Ndio.
Anazungumza na moyo wako. Na kuzungumza Mwenyezi Mungu na moyo wako ni kukuonyesha ukunjufu ndani ya moyo wako katika kile unachokiomba. Unanielewa? Saa nyingine mtu anakuwa katika karbu, katika dhiki, katika hamu na ghamu nyingi, ukamwona ana dhiki na stress zimemjaa, lakini akamwomba Mwenyezi Mungu. Muda baada ya kumwomba Mungu, akilala akiamka, anasikia moyo umepanuka, moyo umekuwa mkunjufu. Sasa hiyo ni moja katika ishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali yale maombi yake. Ukiona inshiraha alqalb, moyo kukunjuka, moyo kupanuka, basi unaona hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lile ulomuomba Mwenyezi Mungu ni ishara anakuonyesha mimi nakubali maombi yako.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Na mambo mengi ambayo wewe mwenyewe utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imma akuonyeshe katika ndoto, imma akuonyeshe katika moyo wako.
Ndio.
Basi hizo ni moja katika ishara ambazo kwamba ni nyingi utakazoziona katika kukubaliwa maombi yako.
Aha. Kweli kabisa. Na pia shukran sana Sheikh wetu. Aha, na pia hapa kupitia ujumbe anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Je, unaweza kumwambia mtu mwingine akuombee kama Sheikh ama mtu mwingine?
Watu kuombeana si kitu kibaya, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam Aliwaombea watu, shafahamu Kwa ukimwombea mwenzako ni kitu kizuri, na Mtume alayhi salatu wassalam kwanza katika mambo aliyotuhimiza kwamba hakuna dua na maombi yanayokubaliwa kwa haraka kama maombi ya kuombeana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unanielewa shekhe? Maombi ya kuombeana ni maombi ambayo yanakubaliwa kwa haraka sana. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa asema kuna dua ambazo kwamba hazina hijab baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa, hakuna hijab. Na katika mambo ambayo alosema katika dua ambazo kwamba hazina hijab, hazina pingamizi, ni makbul, ni dua ya mtu kumuombea mwenzake wakati hawaonani.
Ndio.
Yani wakili wewe uko nyumbani ukawa unanifikiria tu, ukasema wacha ni muombee yule shekhe wangu, ukawa unamuomba, ya Rabbi mkundulie shekhe wangu, ya Rabbi mfanyie hivi, mfanyie hivi.
Ndio. Ndio. Naam.
Sasa mimi sijui, kumbe unaniombea wewe. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile ni dua ambayo inakubaliwa. Kwa hivyo kama Mtume amelizungumzia hili, kwa hivyo iko masala ya kuombeana kwamba mtu anaweza kumwombea mwenzake. Safahamu Mimi niko nyumbani kwangu na kuombea wewe, hiyo ni dua, ni asra'u ijabatan katika jumla ya dua zote, ile ambayo kwamba iko faster sana, manake sijui ni 5G, ni 5 ni gani, kuna 5G ama sijui ni 10G hiyo, manake ni faster, si ndio maana?
Ndio. 5G. 5G. Ndio, ndio, ndio.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile ya kuombeana.
Wataala.
Ushafahamu Mtu anamuombea Muislamu mwenzake.
Ndio.
Kwa hivyo tusikose kuombeana, kwa sababu ni kitu ambacho Mtume ametuambia kinazingatiwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na labda unaweza kumwambia mtu akuombee, yani ukamuomba mtu kwamba Sheikh wangu naomba unitilie dua kwa sababu moja, mbili au tatu.
Naam, ni haki kabisa kumwambia mwenzako niombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mmoja amepewa Waswahili wasema kila mmoja amepewa ulimi wake wa kuomba.
Ulimi wake, ndio.
Unaona, kuna vile saa ingine mimi namuomba Mwenyezi Mungu lakini sijujui, kama tulivyosema, kuna mtu anaomba lakini hali yake ni hivyo, lakini kumbe wewe ukiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukubalia.
Ndio. Ndio.
Mtume alayhi salatu wassalam aliwahusia baadhi ya masahaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Kuna mmoja katika tabiina ambaye akiitwa Uwaisul Qarani, akiwaambia kwamba mkimpata huyu mwambieni awaombee Mungu, kwa sababu huyu ni mtu mustajabu dua, anakubaliwa maombi yake. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akawa anazingatia hilo kwamba unaweza kumwambia mwenzako niombee Mwenyezi Mungu, nitilie dua wakati wa faragha yako, basi ni moja katika sababu za kujibiwa kwa haraka.
Aha, sawa kabisa. Na labda Sheikh, tungependa labda kujua kutoka kwangu kibinafsi na pia wasikilizaji kwa ujumla, kuhusiana, je, ni lipi bora zaidi, kusoma dua zilizotajwa katika Qur'an na hadithi ama kutumia maneno yako mwenyewe?
Kila mmoja ana haja zake na kila mmoja ana ulimi wake kwa kuomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia kila ulimi wa mtu mwenye kumwomba, iwe ni ulimi wa Kizungu, ulimi wa Kiswahili, ulimi wa Kiarabu.
Ndio. Kweli. Ndio. Ndio.
Unaona, na katika mambo ambayo hayatakikani ni mtu kutojua anachokiomba.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ni hatari sana, maanake kuna watu wanapenda kuomba Kiarabu, lakini kumbe hawajui hata ile maana ya Kiarabu. Muombe Mwenyezi Mungu na unajua unaomba nini. Kama wajua kwamba wewe una matatizo na hujui Kiarabu, lete Kiswahili, lete Kiingereza. Mwenyezi Mungu anasikia kila kitu.
Unaweza leta na lugha ya mama pia.
Lugha yoyote Mwenyezi Mungu ndiyo khaliqul lughat. Mwenyezi Mungu ndiyo muumba wa lugha zote, na yeye alivyomuumba mzungu ndiye amemuumba Mwarabu.
Kweli.
Kwa hivyo unaweza kuleta maombi kwa lugha yoyote. Usijilazimishe kuleta lugha ya mwenzako wakati hujui, kumbe unajiapiza. Ni hatari.
Kweli kabisa.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Kwa hivyo ni kitu ambacho ni kizuri.
Dua ambazo zimo katika Qur'ani basi ni vizuri zaidi kuzitumia. Dua ambazo kwamba tumefundishwa na Mtume, kama vile dua zile za asubuhi, dua za jioni, zile tumefundishwa na Mtume, yale ni zile ni dua, ni adhkar ambazo twaziweka mbele. Lakini si maana kwamba hufai kuleta maombi kwa lugha yako, kwa haja yako ambayo kwamba unayohitaji.
Aha, sawa kabisa. Zikiwa ni 57 dakika zimekatika baada ya saa 3 usiku majira ya Afrika Mashariki. Labda Sheikh wetu, kwa kumalizia, labda tunaweza sema ni dua gani bora kwa ujumla tu wa mahitaji ya Muislamu? Ni dua gani labda utaitaja kama bora, ama katika hadithi imetajwa kuwa miongoni mwa zile ambazo ni bora, ambayo ungeona ingekuwa haki sana au haki zaidi wasikilizaji wangeweza kuifahamu siku ya leo?
Hakika hakuna dua nzuri kama dua yenye kukusanya kheri za dunia na akhira.
Kweli.
Maana wewe uko duniani na kesho unaitarajia akhira.
Akhira,
Kwa hivyo hii ni dua, ni jamia shamila, dua ambayo imekusanya mambo ya dunia na mambo ya akhira.
ndio. Ndio.
Ni dua gani hiyo? Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Hasana.
Sababu hii ni dua imekusanya mambo ya dunia, imekusanya mambo ya akhira.
Ndio.
Umuombe Mwenyezi Mungu hili, ewe Mola, nipe katika dunia zuri, kila zuri nipe, na katika akhira nipe zuri. Ni dua imekusanya. Muombe Mwenyezi Mungu, hii ni dua tosha kabisa. Muislamu lau atakuwa anaomba tu hili, basi afya ni kitu kizuri, kuwa na riziki, kupata riziki ni kitu kizuri, kupata watoto ni kitu kizuri, kuwa na mke mwema ni kitu kizuri, kuwa na mume mwema ni kitu kizuri, kuwa na marafiki wazuri, marafiki bora ni kitu kizuri, kuwa wewe ni mtu mwenye kudumisha swala ni kitu kizuri.
Ndio.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan. Umekusanya mambo yote ya dunia na mambo ya akhira.
Aha, kweli kabisa. Shukran sana Sheikh wetu, na haitakuwa haki kabisa siku ya leo tukiongelelea masuala ya dua uondoke hivyo tu, yani unajua ni tukuachie tu, haitakuwa haki. Labda tutilie dua kidogo tukimalizia kipindi cha siku ya leo.
Ama mimi dua ambayo kwamba nitaka kuiweka ni dua sana sana kama ile mara nyingi ninavyoleta wakati wa kumaliza kipindi.
Ndio. Kweli.
Ni dua ya kuwaombea wazazi.
Ndio.
Ni dua muhimu sana kwa sababu hakuna kitu bora ambacho wazazi wanakihitajia kama dua.
Ndio.
Lau hata tukiwa na pesa, umekwenda mbio, umekuwa na mali, ukasema hizi mali wacha niende basi, kama vile kuna baadhi ya watu fikra za kipotofu na kimawazo, na sheitani akishakoa amewatawali fikra zao hawaoni.
Ndio.
Unakuta mtu anakwenda kuzikwa, anazikwa na gari kwa sababu asema ni mali. Ile pesa yake yote amekusanya, inachukuliwa ile makaratasi, anatiliwa yote kwa gari, asema ameenda na mali yake. Itamsaidia na nini? Hakuna kitu kinachomsaidia mzazi wakati ule kama addua. Addua ndiyo kitu muhimu anachokihitajia mzazi wako. Au waladin salihin yad'u la. Amekuwa katika maisha ya dunia yote akimwomba Mungu ampatie mtoto. Huyo mtoto si mtoto hivi hivi, ambaye mtoto akiondoka atamuombea Mungu. Kwa hivyo ni kitu kizuri mtu amkumbuke mzazi wake.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna dua mzuri kama kuwakumbuka wazazi. Au waladin salihin yad'u la. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, tuwakumbuke wazazi wetu katika kuwaombea Mungu. Kama wazazi wako wako hai, waombee Mungu afya.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awape afya na uzima, na akuruzuku Mwenyezi Mungu kuwafanyia wema.
Amin, amin, amin. Amin.
Muombe Mungu akupe taufiki katika kuwafanyia wema wazazi wako wakiwa wako hai na kuwaombea wakiwa wameondoka duniani. Kwa hivyo tuwaombee. Kwa mimi kama mimi wazazi wangu wameondoka wote, mamangu ameondoka, Mungu amrahamu, babangu ameondoka, Mungu amrahamu, na waombea kila wakati. Na ndugu yangu Muislamu yote, kila mtu amuombee mzazi. Hiyo ndio silaha, ndio akiba mzuri ambayo wameiacha, ili tuwaombee na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafinike na rahma, awasamehe, awaridhie, awafanyie kabri zao kuwa ni hufra, ni kuwa ni rawdatan min riyadil janna, na asifanye kabri zao kuwa ni hufratan min hufari niran.
Amin, amin, amin.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishie kila mazuri na kila mema. Mwenyezi Mungu awafikishie na awafanyie uwepesi katika kila jambo katika kabri zao, na jamii almuslimina wa jamii almu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kujiombea sisi, Mwenyezi Mungu aturuzuku husnul khatima inda almaut. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.